Murkomen anatuambia eti bei wakati wa Uhuru bei ilikuwa juu na tukavumilia tu. Sasa pia tuvumilie tu ya Ruto ikiwa juu, pia tuendelee tu kuvumilia. Murkomen, wacha nikwambie kitu moja. Wajua unaweza vumilia kama unaangalia hapo mbele kuna matunda. Hii yako tunavumilia, tutavumilia mpaka lini? Hata mimi nataka kuongelea hii swala la mafuta upande wa serikali. Mgomo wa jana na mpaka leo si kitu wamepata kama breaking news. Watu wa matatu walisema wasiposhukisha ile bei yenye wameweka ile, watakuwa na mgomo Monday. Sasa mimi sioni hii serikali yetu wanapenda vitu zenye za last minute. Mheshimiwa Ruto uongozi yake inaonekana ni uongozi ya kifua, na mimi nataka kumwambia hivi, huwezi ongoza watu vile wewe unataka. Wacha kuongoza watu na kifua, sikiza wale wananchi wale walikuweka hapo, wache kuongoza watu na kifua. Mimi nakumbuka kwa sababu mimi memory yangu ni sharp sana. Mimi hushika maneno yako yenye wewe unasema na mdomo yako wewe mwenyewe. Ulikuja ukatuambia hakuna vile mafuta inaweza kuwa inatoka Kenya inaenda Uganda na tunatoa kwa branch moja. Bei ya Uganda iko tofauti, bei ya Kenya iko, bei ya Uganda iko chini, bei ya Kenya iko juu. Na ukaongezea ingine, watu washughulike na mafuta wawache kukupangia. Hizo ndizo vitu ulikuwa unasema. Sasa wewe wale watu walikuwa wanakupangia ile wakati uko nao, badala ya kuwapangia umeanza kuwapangia wale watu walikuweka hapo, which is not good. Serikali yako wale watu wakikuja hapo wenye umetuma kukuja kuongea kwa media, ile kitu wanaongea hata make sense. Murkomen anatuambia eti bei wakati wa Uhuru bei ilikuwa juu na tukavumilia tu. Sasa pia tuvumilie tu ya Ruto ikiwa juu, pia tuendelee tu kuvumilia. Murkomen, wacha nikwambie kitu moja. Wajua unaweza vumilia kama unaangalia hapo mbele kuna matunda. Hii yako tunavumilia, tutavumilia mpaka lini? Hii unasema tuvumilie ile tulivumilia Uhuru. Sasa hii ya ndugu yako tuvumilie, tutavumilia mpaka lini? Kwa sababu hii the more tunaamuka tu, tukikuta tu kila kitu ikichange. Tutaendelea kuvumilia mpaka siku moja tutaamuka tupate Kenya imeuzwa, tukiendelea tupate kuvumilia. Tafadhali muache kucheza na akili za Wakenya. Kama kuna kateli ya mafuta ile Ruto alikuwa anasema, ile kateli anaijua. Kwa nini asimalize hiyo kateli? Ama yeye ndiye alikuwa hiyo kateli? Ameingia tena amekuwa yeye senior kateli. Wale akina Mbadi walikuwa nje, akina Wandayi walikuwa wanaongea, walikuwa wale ma expert, wameingia pia tena wameokoka. Sasa hii nani anaweza tusaidia hii Kenya? Kitu yenye mimi nasema tafadhali, mwache kuongoza Wakenya na vifua. Na hao watu wa matatu nataka kuongea hivi. Nyinyi mkiamua kufanya kitu, kama ilikuwa mgomo mfanye tu na mpate ile solution ile mlikuwa mnataka. Hii mafuta ikipandishwa, hakuna mikutano zilikuwa hii mafuta ikipandishwa. Mafuta ilipandishwa bila mikutano. Hii mikutano mmeanza hii, kama kuna wengi wenu mko hapo labda mchotewe kitu mutumie wa Kenya vile tunaonanga wanasiasa wakifanya hapa, hatutakubali. Kama hiyo one week hakuna kitu itachange, tutajua mumekula na hii serikali. Kwa sababu hii serikali si serikali ya kusema eti unaipea muda unaipembeleza. Hii mafuta walipandisha, hakuna mtu waliita wakamwambia tunataka kupandisha mafuta. Tuliamka asubuhi sisi wote tukakuta nini? Mafuta imeshoot. So mimi sioni tena kama sioni haja ya kukaa tena mikutano. Nyinyi aim yenu ilikuwa nini? Mafuta ishuke. Sasa naona tena mmepeana one week. Sitakatana na mambo yenu, lakini kama hiyo one week itaisha kama hakuna kitu itachange, mimi nitaanza kuona ni kama nyinyi mnatumia Wakenya. Tusianze kuchezeana hivyo Kiswahili. Na watu wa tutam, mimi nilikuwa nadhani pia wako na magari.
Jana kumbe pia walikuwa wanahangaika tu kama mimi. Watu wa tutam pia wamekosa tu magari, barabara ikaanza kuonekana tu iko empty. Eh? So tafadhali tukisema hii serikali inaendesha Wakenya vibaya, sisi tunajua ile kitu tunasema. Nikiingilia hii story ya hapa Central, Mr. Murkomen, mwache polisi wetu wafanye kazi kulingana na sheria. Mtu asifanye kazi kwa sababu anangojea simu mahali. Huyo OCS wakati alikuja hapa alikuwa amepikwa msasa na alikuwa amehitimu kufanya hiyo kazi. So OCS alifanya ile kitu yenye mwenyewe alikuwa anajua. Kumbe alikuwa anangojea simu kutoka mahali fulani ndio sasa release hawa watu. Mwache kuchukua polisi wetu kufanya kazi kama robot. Wache watu wafanye tu kazi kulingana na ile ujuzi yao ile wamesomea. OCS mwenye ameshikwa, mwenye alishikwa Central anafaa kuachiliwa. Hakuna crime ile amefanya. Nikienda kwa yule msichana alichomwa, Wakenya tunafaa kustyle up. Mimi mtu mwenye napenda usinilazimishe mimi nimpende. Mwenye wewe unachukia usinilazimishe mimi nimpende. Kila mtu ako na right ya kuchagua yule mtu mwenye anataka. Sisi hatuwezi kukubali mauaji. Mambo na tattoo kwa Biblia tunajua ni wrong, lakini kulingana na sheria katiba yetu ni kama inaruhusu, lakini kwa Biblia naona kitabu ya Leviticus inakataa hii mambo ya tattoo. Hiyo mambo ya tattoo ni mambo ya shetani, ya Illuminati. Hiyo ndio inaashiria hiyo mambo ya tattoo. Lakini kulingana na sheria ya Kenya, mimi sioni mambo na tattoo, tuachie Mungu mwenyewe ndio atasolve hiyo maneno. Ya mwisho, watu wa mafuta, not unless, watu wa magari wale wa ownership, wale wa mabasi, not unless mniambie mumengojea Ruto atoke penye alienda akuje ashukishe hiyo bei, lakini kama ni kungoja hiyo kuchezea Wakenya, ni hayo tu.